Rais mstaafu wa Kenya Mzee Mwai Kibaki aliyehudumu kati ya mwaka 2002 hadi mwaka 2013 amefariki dunia. Taarifa ya kifo cha Mzee Kibaki imetangazwa leo Aprili 22, 2022 na Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba kwa taifa. Mzee Kibaki aliyekuwa rais wa tatu tangu Kenya ipate uhuru mwaka 1963, Rais Kenyatta amemtaja kama kiongozi aliyekuwa katika mstari wa mbele kuimarisha uchumi wa Kenya. Mwai Kibaki atakumbukwa kwa weledi wake na bidii yake kazini. Kwa mujibu wa mamlaka yangu kama rais wa Kenya, ninaamuru kwamba bendera ya Kenya itapeperushwa nusu mlingoti nchini na katika balozi zote za Kenya katika mataifa ya kigeni kuanzia leo Ijumaa hadi rais mstaafu Kibaki atakapozikwa, amesema Rais Kenyatta. Kibaki aliingia Ikulu kupitia kwa tiketi ya National Rainbow Coalition NARC na akaapishwa Disemba 30 mwaka 2002 kutumikia taifa kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Aidha, alihudumu kama kiongozi wa taifa na serikali hadi Aprili 9, 2013 alipokabidhi mamlaka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta amesema japo taifa linaombeleza, lakini pia ni muhimu kukumbuka wakati ambapo Kibaki alitumikia taifa pamoja na wakati mzuri aliyofurahia na mkewe Mama Lucy Kibaki ambaye naye alitangulia mbele ya haki 26 Aprili mwaka 2016 huko South Kensington, London, Uingereza. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi Rais Kibaki.